Kutumia wakati niko shule.
Shule ya kweli.
And I thank God hakukataa.
Eh, ehe,
Aliniambia, "You bro, whenever you are here, use this latrine, this your room," na akanipatia ufunguo.
ehe, ehe, eh,
So hapo nili overcome challenge ya latrine.
ya kwenda chooni, eh.
Sasa challenge nilikuwa nao kubwa sasa ni movement, cause anytime lazima ningefuatwa.
Na nyumbani na shuleni ilikuwa ni mbali, kwamba najua hata shule za mashambani.
Ilikuwa si mbali sana, lakini ni kama, yeah, ni mbali kidogo, sababu for me lazima tu mtu angenibeba anipeleke.
Eh, eh, akupeleke nyumbani, eh, nyumbani, ya kazi ni nyingi za mama.
Just imagine mom ako na koza anafaa kufanya nyumbani, anafaa kuona mifugo, anafaa kufagia, kazi ni mingi za mama, unaelewa?
Naelewa ya.
So wakati mwingine pia alikuwa na delay kunikujia, so unapata kwamba nimemiss lunch, unaona?
Ehe. Ah, ah. Maanake alikuwa akukujie lunch akupeleke nyumbani tena akurudishe.
So
Ai, yes.
nirudishe, sababu sasa unajua hatukuwa tunapikiwa shule kwa sababu ni kitambo pia hawakuwa na hiyo program kama saa hii, yeah, sure.
Ehe. Kweli ehe. Kitambo kweli si kama saizi ehe. Ehe.
So hiyo challenge nilikuwa na face, unless wakati mwingine pia nilikuwa naamua, nasema leo mama amedelay na niko njaa, naamua tu kutambaa yani.
Njaa mpaka nyumbani.
So nikitambaa, wakati mwingine nilikuwa natambaa hadi home, wakati mwingine pia nikipata good Samaritan ananibeba na baiskeli.
Ehe. Ehe.
And of course I remember them, nawakumbuka sana, na pia I'll appreciate them one day because I remember what they did to me na I didn't know that mimi ningefika hapa.
Mm. Mpaka leo eh. Mm, mm, mm. To you, yes. Hapa ehe.
But for them, they knew that this boy will be a judge.
Mm. Eh. Eh.
Imagine nikiwa mdogo, kila mtu alikuwa ananiambia Babushka, like si Babushka, sikuwa anajulikana kama Babushka, Kennedy, you know what, you'll become a good judge.
Eh. Eh. Eh, Kennedy eh. Eh. Eh.
Everyone alikuwa na mention that from his mouth.
Ehe. Kwamba hivyo. Na sasa ni from their mouth to God's ears.
Na mimi nikasikia, nikasema from the mouth to God's ear. Then mimi nikasema, let me work hard for it, let me go for it, because kama kila mtu anaona mimi nishakuwa lawyer, so for me to be a lawyer lazima I work hard, I get the grades so that I can pursue that course.
Yes. For it, yes. Who are you? Eh. Uh-huh. Yes. Oh, mm-hmm.
Then from there now mimi nikaanza kuwa persistent kusoma nini nini, because mimi unajua sikuwa naenda break, I mean sikuwa naenda kucheza na wanafunzi wengine sababu so hiyo time mimi ninasoma tu.
Uh-huh. Nini nini ukatia bidii. Eh, eh. Maanake wao wanacheza michezo mingine huwezi eh. Eh.
So hivyo ndo niliendelea until nikapata wheelchair, I think nikiwa class 4 4 5.
Ehe. Eh. Oh, ndio Msamaria mwema akaja ama mm.
So it happened kwamba ni Msamaria, by the way, daddy alinisurprise, ilikuwa na Sunday and nilishtukia tu daddy ashafika na alikuwa na baiskeli, amefunga baiskeli nyingine nyuma.
Eh. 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 Nyuma ukashangaa eh.
So ninashindwa, daddy, kwani inakuwaje hapa?
Mm. Hii ni nini? Ehe.
Ati kuna beshte yako amekugift hii baiskeli hapa.
Eh. Hii hapa. Mm.
Nimemlipa tu 5000 ile tu kumappreciate, but haitoki 5000.
Eh, eh. Hii ni pesa nyingi eh.
Hii ni zawadi tu amekupea.
Kweli kweli. Mm.
Nikasema thank you God.
Eh, sasa angalau ikawa inakusaidia.
Ni baiskeli ilikuwa kuu kidogo, lakini nilianza sasa kutrain sasa, ndio sasa nikuwe najipeleka mwenyewe kwa sasa ni ningejipeleka sasa.
Ehe. Eh. Eh, wajipeleka nayo mahali unataka kwenda hata kama ni shule wapi. Mm. Yeah.
Nikaanza kutrain from first day kutrain, though niliumia in the process, nilijikata hii kidole but ilirudi ikakuwa fit.
Ehe. Oh. Oh, kwa hivyo ni ngumu ile tukiona watu wanafanya hivyo, si rahisi.
Wanasemanga for you to know something, mostly kama ni mambo na unaendesha kitu, lazima upate ajali nayo ndio utajua.
Ah. Eh, kitu mpya. Eh, eh. Kama baiskeli pia lazima nasikia uanguke kwanza.
Kama baiskeli lazima uanguke, pikipiki hivyo hivyo, gari hivyo hivyo, cause the moment unaanguka sasa unajua, kumbe nimefanya hii makosa, so sifai kufanya hivi.
Eh, lazima hivyo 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 yes. Eh, eh. Wako kweli eh.
So nikajifunza, nikajua, and then kuendelea mbele nikaanza sasa kuenda shuleni na mwenyewe bila kuambia mtu anibebe, bila kuambia, cause you know mwenyewe, si ati mtu ananisukuma, cause ilikuwa ni ile ya kujisukuma.
Eh. Eh. Nayo wala nini eh. Unaona sasa ikawa pia imepungua. Ah ah, wewe mwenyewe.
So na pia nilikuwa na manguvu, so nilikuwa tu naenda tu mwenyewe hadi shule.
Naelewa eh. Ehe. Mwenyewe.
Kumbuka hiyo time nilikuwa bell ringer, nilikuwa mimi ndo na keep time,
Oh. Oh, keep time. Kwa hivyo kivyo vyote lazima ufike on time.
so lazima nifikie on time. So asubuhi nishaamka 5, nimeenda shule, nimechukua roll call, mwenye ana miss viboko.
Time eh. Mhm. Eh eh eh. Ehe. Ah.
So that's how life went.
Yes.
Nikaenda high school. High school bado nikafanya fiti, class 8 bado nikaperform.
Ehe, so ikawaje na hiyo high school vipi nani situation walikuwa na mali ambao favorable kwa mtu kama wewe ama pia ilikuwa ni struggle?
High school, honestly shule nimesoma ilikuwa ilini favor cause walinipenda.
Mm. Eh. Ilikufavor. Oh.
The moment nilienda pamoja, mimi nilikuwa nasomeshwa na government, like nilikuwa sponsored na government, sababu from my KCPE nilipita fiti.
Ehe. Oh. Ehe.
I had 357 marks out of 500, na hiyo time unajua niko village, hakuna mtu hata ashaifikisha hiyo mark.
Ehe. Out of 500 eh. Na ni ukweli hiyo kweli. Na wewe pia ni special kid eh.
So I made a record.
Ehe.
So I made a record, a history to that school, and no one has ever attained, honestly speaking.
Ah, true eh. Ah, 357 mpaka
So yeah, sure.
Mpaka leo, kwa sababu nimekwambia nimesoma shule ya village.
Haya, watu wanafaa wasome kwa bidii.
So hao watu wanafaa wasome kwa bidii. Mimi sijui mbona wasomi, lakini wanafaa wasome sana.
Kabisa. Mbona wasomi eh? Ehe.
So from there nikapata scholarship, nikaenda shule inaitwa Saranganya High School, iko Kehancha, Migori County.
Yes. Ehe. Kehancha eh.
So kwenda huko walimu wakanikaribisha, kunikaribisha mimi sasa najua nikaanza sasa kuona sasa nitaenda aje choo, nitaenda aje classes.
Eh. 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 Vipi vipi classes bafu
But sasa hiyo time bado nilikuwa na hiyo wheelchair. Hata haikuwa hiyo, nilikuwa nishapata saa nyingine mpya sasa.
Oh, nyingine oh advanced.
So at least sasa mimi movement ilikuwa poa, but sasa tena challenge ilikuwa chakula, choo na maybe kwenda kuoga.
Poa ehe. Yes. Eh. Kuoga eh.
Lazima mtu akuwekee maji uoge.
Yeah, kweli huwezi beba beseni.
Na wakati mwingine unajua unaweza ambia mtu na anakataa.
Anakataa.
So lazima ukuwe na ule mtu mwenye at least ako close na ako ready.
Ai maskini eh. At least uko close. Eh, naelewa.
Unajua, I'm telling you, you are special.
Yes.
Na for me, I need mtu mwenye ananisaidia anything I want for me to access.
Kweli, kweli.
Una get? Because kama mimi maji siwezi beba nipeleke huko, lazima nitegemee mtu.
Hawezi ndo na ilhali ndio unatumia hiyo mikono.
You get? So nikaongea na walimu, walimu wakanipatia choo, wakanipatia key.
Yes. Ehe.
So nilikuwa na choo yangu mimi mwenyewe peke yangu.
Yeah. Peke maana kitu zingine unajua venye watu wako jamani eh.
Unajua kila mtu ameenda huko ametumia choo vibaya, na mimi sasa nikienda huko, yeah.
Ameviki vibaya, hatuna ustaarabu.
So nilipata choo high school.
Yeah. Eh.
Chakula pia nikapata mtu wa kuniservia. So nilikuwa na serve from kitchen direct.
Pia direct.
So sikuwa napanga ile foleni kwa dining hall.
Oh. Ile maanake foleni ni hapa mpaka kule.
So nilikuwa naenda huko, sikuwa naenda, wakati mwingine nilikuwa naenda, but wakati mwingine pia nilikuwa natuma mtu anaenda ananiletea.
Yes.
So wakati wa food sikuwa na noma.
Eh. Na noma ehe.
So wakati wa kuoga maybe wakati mwingine unajua mimi ni mwanaume pia, si lazima nioge daily.
Eh.
So wakati mwingine pia maji ilikuwa inapotea na niko like si lazima, unajua wakati mwingine unajua huko hiyo shule by the way iko village.
Alikuwa haina maji pia labda.
Haiko town, maji haiko, na unapata kuna maybe river iko karibu na shule.
Eh. So watu wanakimbia river eh.
So mnaambiwa endeni muoge kwa river.
River.
So mnakimbia mwende kuoga.
Ah. Eh, sasa wewe
Sasa for me siwezi. So navumilia tu. Sasa hizo ndo challenges nilikuwa na face.
pata lakini ukapita pia mtihani.
Yeah. But bado nikapita exam, nikafanya poa na nikaingia sasa campus.
Ehe. Ehe.
Kuingia campus sasa ndo sasa nikadevelop hiyo awareness kabisa.
Campus eh. Eh.
Because unajua nilikuwa na uoga before.
Ehe.